More and more farmers are part of this program.
Let's move on to Kiambu. Business people in Kiambu town have staged a protest against the high taxes imposed on them by the Kiambu County government, complaining about the harassment by county officers who are accused of seizing their goods and equipment whenever they fail to pay their daily fees. The traders said they are filled with fear and are tired of the constant annoyances instead of receiving the services they deserve. Additionally, they claim that county police are taking them to court over unpaid fees, which exacerbates the problems.
Tumeongezewa license by over 500%. Gavana wetu amekuwa mtu wa uongo, anatudanganya amepunguza license, kumbe anaenda anaongezea. Watu wetu, watoto wetu, watu wa 19 years, wamama wetu wakifungua biashara wanakuja wanashikwa, wanapelekwa kotini, kila mtu anapewa bond ya 30,000. Saa hii as we speak, hawa watu wamefungwa jela huku Kiambu. Tunataka gavana leo, tumekuja kudemand hizi cases zote aachane nazo, vitu za watu zenye amechukua arudishe.
Article 1 of the Constitution ambayo inasema the sovereign power belongs to the people. Tunakuuliza bwana wetu governor, husisha wafanyabiashara kabla huweke sheria ambazo zinawalenga wao.
Tunaomba zile mizigo zote zimechukuliwa na watu wa county government, Kanjo wamechukua, the law enforcers wamechukua vitu ambavyo za wale watu ambao hawajalipa kanjo, warudishiwe zote mara moja, kwa sababu tunaumia na tunataka mambo ibadilike.
Well, really sad story, but that does it for Business at